Ile nyumba iko, hiyo shamba ni ya nani?
Hiyo shamba ni ya my dad. My dad ndio alinunua. Sawa?
Mlinunua kutoka, ngoja. Mlinunua kutoka kwa kina nani?
Hiyo labda mama explain, sijui walinunua from nani.
Shamba hawa walituuzia.
Ile shamba yenye mali Ashley, ile nyumba mali anaishi, ile shamba ni ya kina Alex.
Walituuzia.
Madasi umekula, umekula madasi umekula ama
Mama tu hiyo shamba uliuza ni yenu, si ndio?
Mm.
Eh, iko na title deed.
Si yenu, ni yetu na mzee.
Haina.
We sema.
Ukweli. Si yako.
Hiyo shamba haina title deed.
Eh. So wewe ndio ulipea kina Cynthia title deed. Wewe ndio uliuzia shamba ama ni mtu mwingine ulituma akauza shamba ukapeana wrong title deed?
Nilipata broker.
O broker Akawauzia.
Akawauzia.
Hiyo pesa nani alichukua?
Tuligawana na broker na mama.
We wacha kunitaja hapo, huku sema ni shamba uliuza.
Na wewe si
Nilikula pesa lakini sikujua ni ya shamba. Sikujua ni ya shamba.
Rudi huko.
Rudi huko
Sikujua ni ya shamba.
Sasa I'm not good in bed. Nilalange hapo ndio nikuwe nasikia vile Ndo akienda mchana na
Kwa anafanya na bibi yake. Unampea?
Eh.
Hello hello guys, welcome to Msafiree Show guys, kama kawa kama kawaida, mnajua kitu tunafanya, mnajua kitu tunafanya guys. Mmesema unajua mimi nimewaambia watulie kwanza. Unajua mama ya Alex yako juu sana manze, so ni vizuri pia uweze kuelewa kenye ilifanya wakakosana. Then hizo mambo zingine unajua mimi sikukuwa mkiongea. Sawa? So sitaki watu waumizane hapa hivi. Nataka tujue nini ili happen. Sawa? Tujue nini ili happen kati yenu hiyo time ya kampeni. Pia ujue mbona Ashley walikosana na Alex. Sawa? Eh.
Lakini pesa watarudisha.
Ni sawa, hiyo ni yenu, mtaongea baadaye. Sawa. So kelele si mzuri pia, unaona?
Mbona baadaye?
Ah, sasa unajua si wako hapa. Kama kuna doo ilifanywa kampeni nini na nini. But sasa hiyo doo ya kampeni si ni baba yenu mnafaa kuuliza, si?
Eh, hata si mimi.
Bro, si ndio?
Hapana,
Ama wewe ulikuwa unasikia
Mama yake ako hapo kuna
Mama yako.
Yeah, ni sawa. So kama alikuwa hapo basi ni sawa.
Mama ako hapa, hajaenda
So hiyo
Lakini hata mimi mzee yangu hayuko hapa na mzee yake hayuko. Sasa vile tunaongea warudishe pesa, warudishe.
Sawa.
Warudishe.
So wacha huyo akuambie kenye ilifanya wakakosana na kijana yako basi.
Aongee.
Sawa mom. I'm going to make it so brief.
Tumpatie time.
Sawa.
Asante kwa kuniita mama.
Konokono nyamaza.
Okay.
Ah, wewe usitusi mama yangu tafadhali.
Bro, acha. Si mmesema matusi
Pia ameshinda akinitukana hapa.
Nyamaza nisikie vile mlifanya. Walifanya nini? Mlifanya nini?
Sasa huyu mtoto wako first of all alicheat on me with our maid. Sawa? That's mistake number one. Akamficha kwa nyumba yangu.
Unamwekelea ama wewe unasikia?
Bro,
Wewe unasikia vile?
Nyamaza.
Ngoja mama Alex.
Umesikia akiongea?
Hakuna kumwekelea yenye namwekelea mam. Nakwambia the whole truth.
Najuaga vile mnawekeleaga watoto.
Sasa mbona nikuwekelele?
Ah,
Haya, tulia basi. Tulia.
Haya. Ukachitiwa. Basi.
Sawa, mtoto wako akacheat. Sawa, akaleta mwanamke mwingine kwa nyumba yangu na akamweka chini ya kitanda.
Aje.
Ndio huyu mtoto wako muulize kwanza nadanganya.
Ulijuaje? Ulijuaje?
We have a whole story atakwambia baadaye ya venye nilifind out.
Haya, na si huyu si ako na bibi mama mwenye alipeanga mimba wakiwa mdogo. Hiyo mbona hukuambia hawa wakati walikuwa wanaona?
Thank you.
Wewe ulikuwa unajua?
Aje bibi mama aje si wamependana?
Haya, ni sawa. So, ni sawa. Aha. Muelezee tu.
Wacha.
Anyway, pia kuna mabibi wengine 1 million.
1 million
In short, ako na mabibi wengi na watoto kila mahali. Venye unasikia akisema ako na pepo.
Leta hawa watoto hapa wako wapi wa
Unawajua, si ati uwajui, unawajua.
Hebu niongee na huyu mama kama mama mwenzangu. Alisema nisimuite mama.
Mama, mimi naitwa Mama Alex.
Mama, usikize kwanza.
Haya, Wacha kuite Mama Alex. Muite Mama Alex.
Mama Alex.
Mama Alex.
Sio mama Alex, Mama Alex. Siongeze mama mama.
Sasa kama hiyo ndio itakufurahisha ndio unyamaze.
Mama Alex.
Sawa.
Mama Alex.
Yes.
Sawa.
Sema.
Wewe mkitupatia huyo huyo nisimuite venye ulikuwa utaki.
Msitusiane sasa.
Ukitupatia huyo
Huyo mimi anaitwa Alex.
Wewe ni kisirani aje? Nyamaza basi. Sasa ukitupatia huyo aoleke na aliolewa, aoleke na Ashley.
Hakuolewa, alioa.
Ah, ni sawa. Aha.
Sawa.
Alioa.
Wacha niongee venye unataka. Aoe Ashley, huku tuambia mbona ako na mwanamke na watoto wawili. Mbona hukutuambia?
Juu
Na utuambie ukweli, niko serious.
Niwaambie ukweli gani ati mko serious hapa?
Kwa nini hukutuambia?
Mbona hukutuambia? Na we sasa venye amefukuzwa inakuuma.
Eh, ndio inakuuma sasa.
Hata sisi pia tunaumwa.
Nyinyi mnaumwa na nini? Mnaumwa na nini?
Sasa tumetudanganya this whole time.
Mwingine Alex anakupatia kila kitu.
Kila kitu gani?
Kila kitu anakupatia. Sasa wewe unagombana nini? Hata na tena Na tena kwa nini hata mnataka akuwe na bibi moja?
Alex, unadanganya mamako. Wa.
Oh, anafaa kuwe
Eh? Ah, sio lazima akuwe Serikali imekubali.
Serikali imekubali.
Ndio uwe hiyo serikali.
Sasa oe serikali.
Eh, hata oe serikali tumekubali hiyo.
Serikali aje?
Si serikali imekubali. Mimi sijakubali, sawa, unaweza enda waoane hivyo.
So ni sawa basi. So kama mlikuwa mmeelewana hizo, so wewe wewe ulikuwa unajua mambo eti wazazi wako wameelewana?
Elewana. Kwa nini nyinyi mlikubali? Kwa nini mlikubali yale? Kwa nini huyu mtoto alikubali kuoleka kwangu na Alex? Alafu anaanza kuleta maneno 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 maneno.
Venye alikubali, hata we kubali arudi.
Amekataa. Eh, imeisha.
Atarudi, akiwa atarudi pesa yetu ya kampeni na kila kitu yote tuliongea mturudishie.
Kenya kampeni mimi naingilia wapi?
Sasa we mama, we ni wazimu.
Hiyo mtaongea na babangu. Mtaongea na babangu.
Yako, ongea na msasi yako. Mimi si wa simu.
Kwani mimi ndo nilikuwa na vae?
Ni mtu akatoa pesa akapeana na arudishiwe. Kwani wewe ni wazimu?
Mtarudisha, mtarudisha. Mtajua hamjui.
Hiyo approximate unataka pesa ngapi?
Ah, kama mimi zaidi ya milioni 1. Hiyo vitu ilikuwa pesa mingi.
Sema the exact amount.
Zaidi ya milioni.
Sema ati milioni. Kwani ng'ombe ni 500,000?
Nataka 1.5.
Kweli ni ng'ombe pekee.
Niko na title deed yenyu. Niko nayo.
Gani hiyo?
Najifanya.
Utajua ujui.
Gani hiyo?
Utajua ajui.
Kuongelesha gani?
Title deed gani?
Niko ya alichukua mtoto wangu alichukua kwenu.
Iko wapi title deed?
Alex.
Utafanya
Utafanya. Na wewe tulia.
utafanya. Mumekalia wapi sasa? Mumekalia wapi sasa? Teni pesa ugonge nani?
Ni ya ngumi. Kweli nimestama.
Nitamgonga mbele yako.
Utagonga nani? Unaona wewe
Ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo.
ulipewa msichana, mi niko na kijana. Vita vita
Title deed ilifika kwa mikono ya your mom.
Title deed gani mko na?
Tuko nayo,
Ya shamba yenye penye tumejengewa na my dad. Ilifika je kwa mikono ya nini?
Tuko nayo.
We ilifika je kwa mikono ya mamako?
Alex ni bwana yako. Alex ni bwana yako.
Alikuwa sio bwana yake, alikuwa
Ni bwana yake, ni bwana yake mpaka saa hii.
Ngoja. So ile shamba yenye
Hey!
ile nyumba iko, ile shamba ni ya nani?
Hiyo shamba ni ya my dad. My dad ndio alinunua. Sawa?
Mlinunua kutoka, ngoja. Mlinunua kutoka kwa kina nani?
Hiyo labda mama explain, sijui walinunua from nani.
Shamba hawa walituuzia.
Ile shamba yenye mali Ashley, ile nyumba mali anaishi, ile shamba ni ya kina Alex.
Walituuzia.
Lakini si mama had the title deed.
Na tulimaliza hiyo transaction.
Title deed, unasikia Nyang'au alichukua tena.
Tulia bro, tulia.
Tuliwauzia.
Hiyo title deed babako alikuambia uweke vizuri. Haikuwa yetu ya huko chini.
Aliweka vizuri, aliweka vizuri Aliweka vizuri.
Aliweka vizuri aje na
Toeni title deed. Iko wapi? Iko na kijana, iko na kijana wangu, kwani mtafanya mtadu?
Unabo.
Toeni pesa.
Ni utaniuliza maswali, tutashinda tukizunguka hapo.
Toeni pesa.
Umesikia kile umesikia.
Wewe ulienda kuchukua title deed in the first place ya nini?
Mtoe pesa, mtoe pesa ama na sisi tukae na title deed. Chagueni, chagueni.
Okay, sawa, let's do this. Ah, tufanyeni tu hivi basi, sawa? Sawa. Pesa yenye mnahitaji ni how much?
1.5, 1.5.
Sawa, nikiwatumia hiyo 1.5 mnanipea title deed.
Sikia walafi.
Na ikuje yote.
Tutafikiria hiyo mambo.
Na ikuje
No.
Sikia walafi.
We are making direct barter trade.
Ikuje
Mtupatie title deed, tuwatumie pesa yenyu. Hivyo.
Tutafikiria hiyo mambo.
Hakuna kufikiria.
Mtafikiria nini we?
Alex. Title deed.
We mama, ongea na kijana yako alete title deed.
Tulia, tulia, tulia.
Eh, wewe tulia. Alex.
Mama, Cheza chini hiyo story tutaongea kando.
Eda, eda, eda. Aje we yo edea title deed. Edea title deed.
Cheza chini.
Tupewe pesa.
Tutaongea, ndakwambia
Utaniambia aje?
Mama, ngoja haiko, tutaongea hiyo maneno.
Ati haiko. Haiko title tena, iko wapi mtoto wangu? Iko wapi?
Tutaongea, mama.
Mtaongea ongea saa hii.
Lete title deed. Unasikia pesa?
Wewe
Niko ready kuwekea account number na wewe una title deed.
Unasikia hapa we vile tunapewa pesa mingi na wewe iko wapi? Edea title deed.
Sungoje mam, tuongee kando hii story.
Kando gani mnaongea saa hii?
Haiko.
Title iko wapi?
Tuongee kando aje?
Ona sasa.
Tuongee kando aje? Uliniambia uko na title deed. Kwani wewe unaweza danganya mama yako?
Mam, cheza chini, title deed iko pahali pengine.
Ai.
We.
Edea title deed.
Ile shamba yenye
Edea.
Chezea wakati bwana.
Ngoja kwanza nielewe hapa.
Hapana, we ngojea tuwaletee title na wewe nyamasa.
Haya, tuleteni basi.
Title tunaleta.
Haya, leteni.
Alex, edea title deed.
Leta basi.
Mama, unakumbuka ile, unakumbuka kuna don nilikuwa nimekupatia?
Edea Ukanipatia doaje? Sio uliniambia niende huko niende out, nikaenda out hiyo, kwani kunitumia pesa title inaingiliana wapi na kunitumia pesa wewe Alex?
Tuongee mambo kando hapa.
Kando aje?
Iko wapi hiyo pesa?
Ah, we We Alex.
Iko wapi title deed?
Ashley amesema anataka kuwatumia do, mumrudishie title deed.
Mimi niko
Wacha tumpatie.
Aya, mwambie alete basi.
Wacha Alex alete title.
Mam, cheza chini.
Wacha nicheze chini.
Wacha tutaongea kando hiyo.
Kijana wangu, enda ulete title deed.
So mlikuwa mnataka kufukuza Ashley kwa hiyo nyumba.
Hata akikosa kutupatia pesa si amekubali.
Mahali hiyo nyumba imejengwa. So mnamfukuza.
Lakini Tutamkusa juu ni sisi tuko na title, lakini akitupea pesa
Wapea pesa.
Shamba ni yenu, nyinyi ndio mliuzia kina Ashley.
Tuliwahusia.
Sasa nikuulize mama, title deed hakuna kitu itakusaidia sababu iko sasa kwa jina yetu, itakusaidia na nini?
Tuliwahusia. Utajua hujui.
Hata title yenyewe hawana.
Utajua hujui.
Hata hawana.
Tuko nayo.
Aya, Alex, tupe title tuwape pesa yenyu. I'm ready.
Mami, mambo tutaongea.
Wacha nikwambie Alex, usikubali hii kuwe siku ingine.
Sitaki kuongea sana
Usikubali kuwe siku ingine wewe. Enda ulete title deed.
Alex, kuna story yenye hatuambii.
Na kwa nini unasema
Where is that title deed?
Mko sure title deed iko under majina zenu ama unaweza pata hata Alex ameenda akabadilisha. Unajua mwezi.
Eh, huyu mtu ni mkora, anaweza.
We, mtoto wangu si mkora.
Ni mkora.
Aya, sawa.
Usiite mtoto wangu mkora.
Wacha kunishikia mtoto, wacha kunishikia
Ngoja.
Na utakula mangumi pia
mtoto.
Mtoto wangu atakuwa mkora aje?
wewe.
Aya, ni sawa.
We.
So
Muulize basi title iko wapi juu si mkora.
Ashley amesema anarudishia do, mrudishie title deed.
Yote.
Ngojea kijana wangu aendee title.
Aya.
Alex, endea title deed.
Mam, najua pali title liko lakini si rahisi hivyo.
Si rahisi hivyo aje? Si rahisi aje? Sema Iko wapi?
Bro, iko wapi?
Title liko na Mama Cynthia.
Wacha nicheke nani?
Sasa
Anafanyia nini?
Cynthia yule yule mmoja tu.
Eti Mama Cynthia ndiye ako na title deed.
Yaani kazi yako ni kuchukua vitu zangu kupea tu wanawake.
Anafanyia nini bro?
Tuongee.
Alex. Siamini ni wewe unaongea.
Ulikuwa unamtetea.
Alex.
Ulikuwa unamtetea.
Siamini ni wewe. Hey. Woo! Iko wapi title deed?
Mama, nakumbuka ile land ingine ya Ngong. Ile
Nikikumbuka nifanye aje hiyo inaweza kuwa hii title. Na ikumbuka, lakini inaingiliana wapi na hii title deed ya tunataka turudishiwe pesa yetu.
Mam, niliuza hiyo shamba.
Woo! Jehova. Jehova.
Uliuzia nani bro?
Ukauzia nani?
Hapo ndo Hapo ndo akina Cynthia wanajenga.
Shamba yangu. Woo! Jehova.
Acha nicheke
Bro, uliuza shamba bro?
Imeisha sasa.
Uliuza saba.
Lakini mam, si nilikutumia hadi do.
Ukauza saba. Sasa kunitumia do ngapi? Do ngapi inatosana na hiyo saba? Alex, ukauza saba.
Na sasa title deed yenye title deed na title deed iko wapi ama yenye uliwapea ni gani?
Title deed iko wapi? Hiyo ndio hata swali mimi nataka kujua. Mimi nataka kujua title yangu iko wapi.
Ukauza saba yako bila mimi kujua.
Sasa juu hiyo shamba ikukuwa na title.
Wacha kuongea na nguvu, wacha kujifanya hivi hivi hivi.
Ngoja tu tuambie. Wacha. Tulia tu tuambie. Title deed eh?
Ameiba title yangu huyu mtoto wangu.
Ngoja tu kwanza eh?
Juu hiyo shamba ikuwa na title sasa ndo nikapeana hiyo ingine.
Hiyo ingine ya kina Ashley. Kwani wenye ulipea hawajui kusoma wakaangalia hiyo shamba si yao?
Au nashuku wajuangi kusoma vizuri.
Ni akina nani?
Kina Cynthia. Cynthia na mama yake.
Ile shamba yenye kina Cynthia walinunua ndio kumbe ni yenu ulienda ukauza. Ukawapea title deed ya kina ya Ashley.
Na sasa hiyo pesa ulinitumia ndio inatosana na hiyo saba.
Lakini kweli ilikuwa kidogo mam. Ilikuwa pesa kidogo.
Pesa sasa ilikuwa pesa kidogo aje wewe?
Haikuwa kidogo. Ilikuwa si nilitumia pesa mzuri mam.
Pesa mzuri ni pesa ngapi?
Hata inaweza nunua shamba ingine.
Inunue shamba ingine wapi?
Aki mam,
Si wewe uliniambia hiyo pesa niende nayo mimi niende out nayo. Kumbe ilikuwa ya
Unawasikia? Unawasikia? Nyoka uzaa tu nyoka. Anatumiwa pesa anaenda naye out.
Tukikwambia mtoto ni mjinga mkora ni hivyo sasa.
Na mama Inakaa amemlea tu hivyo.
Ni hivyo.
Akiuza saba ni yangu. Wacha kusema.
Title ni yangu.
Hata ikuwe ni yenyu.
Sasa mtupatie basi title yetu.
Title yenyu ndio tutawapatia.
Ukora yenyu, mnipe tu title yangu.
Mko na mambo.
Hey.
Alex wapi? Sasa uliuza saba ukauza.
Bro, unauza shamba yenu alafu unapeana wrong title deed.
Ana vile hapana hapanui mdomo.
Tumpanulie.
Ongea wenye ulikuwa unaongea.
Wacha kuongea hivyo wewe.
Niongee
Shughulika na mtoto wako mjue
Nikiongea na mtoto yangu. Nikiongea na mtoto yangu mnyamaze.
Haya, ongeeni mtupe title deed basi.
Mnataka title.
Eh.
Basi nikiongea na mtoto wangu mnyamaze.
Sasa kwambia hana, si utafute wenye wako nayo wampe.
Mama, hatuwezi ongea hii mambo kando, tuongee.
Hakuna kando, kando gani? Si ulikuwa unapayuka hapa saa hii.
Na kwa nini na wewe fomu gani? Fomu ni nini?
Peleke na rada.
Fomu ndiye nini?
Nikwambie.
Na hii samarada ni nini sasa? Eh?
Yaani huyu kijana anauza kila kitu ya wanawake wenye wako kwa nyumba yake. Mama yako uuze shamba yake, mimi uuze vitu zangu. Ni Next utatuuza.
Saba yangu. Ukauza saba yangu. Mimi. Nikakunyonyesha ukakuwa mkubwa ukakuwa mrefu ukaanza kuuza saba yangu wewe. Eh?
Pole mama.
Hiyo ni pole.
We mama. Ona hapo.
Wacheni kuongea, nilisema hii ni yetu.
Ni yenu, lakini sisi
Hii ni yetu na mtoto wangu. Wacheni kuongea.
Huyu si mwanaume. Unaona hata amevaa kitenge.
Huyu ni mwanaume.
Vitenge huvaliwa na wanawake.
Huyu ako na nini? Huyu msichana wako ako na nini?
Akili na pesa.
Mwambie.
Yenye wako ana. Na title yenye mmeiba pia, tuongeze pia hiyo.
Muonge nini?
Title. Ndio nangoja muagree mnipe. Ama mjue penye mnatafuta akina Cynthia mlete hapa wanipatie title yangu.
Mama, acha tu story tuongee kando, nitakuonyesha vile tutachukua hiyo title sawa.
Tutachukua aje?
Sasa tuongee kando mama.
Hakuna kando, mnaongea saa hii.
Wapi na wewe? Tunaenda kando aje? Na kwa nini ulifanya niitane wewe?
Mchape kabisa mtoto mshenzi.
Kwa nini sasa wewe ulifanya niitane?
Acha chapo, huyu ni mtoto mshenzi sana.
Chapane huko.
Wacha charazwe huyo.
Ukimaliza mkuje
Mugonge, chapa huyo mama.
We nyamaza, nilisema nikiongea na mtoto wangu nisisikie mtu
Wewe usipoint mtoto wangu.
Wacha.
Na nyinyi kaeni hapo. Si ni title mnataka. Mnataka title. Mnataka title deed.
Na hiyo title
Ngojeni, ngojeni.
Kuja bro.
Wacheni kuingilia mambo yetu.
Haya kuja. Kuja bro. Wacha usimguze kwanza. Wacha tu akuje. Acha tu akuje tumuulize, si ndio?
Kuja karibu, usiogope.
Kuja.
Usiogope mama yako.
Kuja.
Madasi umekula madasi umekula ama
Mama, tuwezi ongea hii story kando. Mambo ya nyumba si tunaongea.
Umekula maandazi. Anapenda
Anakula madasi huyu.
Baba mkubwa.
Kuja hapa bro. Simama tu basi.
We leta title deed.
Ah, wacha
Usimchape mama. Hata ako na mashida enough na mama yake.
Ngoja. Kunja ngumi
Ah, bro,
Wewe unaongelea ngumi sasa na una title.
Leta title deed.
Ngoja. Kuja hapa.
Kuja karibia, usiogope, hakuna mtu anakuchapa.
Unasema nisimguse aje?
Hiyo shamba. Wacha kumguza.
Unaweza mchapa mama.
Ngoja. Bro, hiyo shamba uliuza ni yenu, si ndio?
Mm.
Eh? Iko na title deed.
Si yenu, ni yetu na mzee.
Haina.
We sema.
Ukweli. Si yako.
Hiyo shamba haina title deed.
Eh. So wewe ndio ulipea kina Cynthia title deed. Wewe ndio uliuza shamba ama ni mtu mwingine ulituma akauza shamba ukapeana wrong title deed?
Nilipata broker.
O broker akawauzia.
Akawauzia.
Hiyo pesa nani alichukua?
Tuligawana na broker na mama.
We wacha kunitaja hapo huku sema ni shamba uliuza.
Na wewe si
Nilikula pesa lakini sikujua ni ya shamba. Sikujua ni ya shamba.
Rudi huko.
Rudi huko.
Sikujua ni ya shamba yangu.
Ngoja, msimvamie, ngoja pole pole tu.
Rudi huko.
Sikujua ni ya shamba yangu.
Rudi mpiganie huko toka hapa.
Sikujua unaweza niibia Alex. Alex, sikujua wewe unaweza niibia.
Bro, mbona unauza shamba ya wazazi na usemi?
Tumia do.
Enda huko.
Sikujua unaweza niibia. Sikujua naweza.
Na si umerudisha do yako.
Ngoja, ngoja.
Hiyo nilikupatia enough ya ile uliweka kwa hiyo land ni ile tu ulipata.
Tulia, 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 haki msimnini hivyo kwanza. Sawa. Msimfanyie hivyo.
Wacha charazwe hadi aseme penye nini iko.
Sawa.
Angalia pande hii.
Penye title deed.
Nyinyi mliuzianga kina Ashley, lakini kina baba ya Ashley shamba, si ndio? Si ndio?
Tuliwahusia. Sikatai.
Mkawapea title deed.
Na wakatupea title.
Eh.
Sasa unaona mtoto wako ameiba hiyo title deed, ameenda tena kuuza shamba yenu akapeana wrong title deed huko, si ndio?
Lakini wacha nimkaribia aseme vizuri.
Ngoja tu kwanza.
Wacha akaribiwe aongee.
Bro, si basi kuja uelezee mama yako.
Uelezee mama yako. Unaogopa nini? Wewe ni mwanaume mzima uko na ndevu. Kuja.
Tunaongea tuongee kando pole pole.
Hakuna kando.
Ngoja tu, baba yako ako wapi?
Kuja karibu muongee.
Unataka si akuja aongee.
Kuja uongee.
Bro, kuja uongee. Hata kupiga. Kuja.
Na hiyo mambo ya kusema uliuza shamba wewe. Shamba yangu use.
Kuja karibu uongee.
Hiyo mambo ya sema mahali ulitoa pesa.
Unaogopa nini?
We, okana goko. Kuja.
Kuja.
Babu sema baba yako ni Mluya na mama yako ni Mkikuyu. Kuja hapa basi.
Mimi ni Kikuyu, oka na goko. Lete hiyo maneno. Si mbele ya watu aje.
Ngoja ongea, sikuje uongee basi. Ongea.
Unaogopa nini?
Si uroroe venye unaroroa.
Venye ulikuwa unaongea ongea hivyo. Unaogopa sasa hii?
Haya sema. Ongea bro. Elezea mama yako.
From penye uliiba, from the safe.
Unamisa sigo aje?
Sasa mimi siwezi.
Haya kuja ukae hapa basi. Acha nikae basi katikati yenu basi. Kuja ukae hapa. Isikuje usimame hapa basi.
Karibu.
Na ukae hapa ukijua utaongea vizuri, ukiongea vibaya pia.
Msimuguze please.
Aongee vizuri.
Haya basi, wacha waongee bro.
Wewe ngumi tulia.
Sasa tunaona venye ameanza.
Bro wacha.
Tunaona venye anaanza.
Bro.
Wacha kujishika shika hapa. Naona vile anaweka mikono hivi. Eh? Mikono hivi na uto.
Hiyo story ilikuwaje bro? Hebu sema basi venye ilikuwa.
Tushasema kila kitu bro. Mbona tunashinda tukirudia kitu moja?
Ilikuwaje? Ulitoaje title deed? Si mama yako nataka kuelewa.
Shamba yetu niliuza. Nikapeana title deed ya ingine ya nyumba.
Ya
ukauza shamba yetu. Ukauza shamba yetu wewe.
Wewe uko unajua shamba imeuzwa?
Na sikujua, lakini pesa anakaa akinitumia pesa, akinitumia pesa. Kwa nini hukusema ni shamba uliuza? Kwa nini hukusema ni shamba uliuza?
Nilikutumia pesa enough unaweza nunua shamba ingine.
Ninunue shamba ingine na niko na shamba wewe. Nimekulea hukujua kuenda kutafuta pesa yako. Hukujua kutafuta pesa yako Alex. Alex, nimekufunza kuuza shamba wewe. Ikiwa umeniibia mbele ya watu aje.
Rudi huko.
Haya basi tulia. Wacha nitafute kina Mama Cynthia basi. Hiyo mambo ishe, si ndio? But huyu alikuwa amekubali kuwarudishia pesa yenu.
Nilikuwa already hata nishaingia kwa account yangu.
Unajua sasa?
Sana. I was ready.
Alex, tunaenda nyumbani kama sina pesa.
Ngoja.
Shamba. Pia shamba imeenda.
Tulieni basi.
Jehova.
Wacha mambo mengi sawa, wacha nitafute Cynthia. Mama Cynthia, si ndio umesema bro? Mama Cynthia ako na title deed, si ndio?
Kuja pande hii.
Ulipea nani title deed? Ujibu ndio tujue
Amesema ile shamba yenye Mama Cynthia walinunua ni yao.
Kuja pande hii. Nakwambia ukuje pande hii.
Ama
ya familia acha wapigane.
Acha wapigane.
Tena unataka kurudi huku?
Unataka lakini wewe
kurudi
arudi wapi?
Arudi wapi?
Arudi wapi?
Unataka kukaa na hawa?
But sasa wacha title deed irudi, urudishiwe title deed. Unajua kama itarudi watakufukuza kwa ile nyumba mahali unaishi.
Hapana, yes, mi watafute mwenye anafaa kutafutwa, huyu aseme nani anafaa kutafutwa, alete tu hapa, anipatie title deed yangu niwapatie pesa yao. I have all the money here, nitawapea.
We, na utafute hao watu walete title deed.
Acha ni watafute. Bro kuja. Usijishike hivyo. Unajua sasa ulikuwa na kiburi.
Sasa unajihurumia.
Sawa? Haya, wacha usimguze. Usimguze. Sawa? Haya, poa.